Je, umewahi kwenda hospitalini ukacheki afya yako? Vipimo vyote vinaonyesha kwamba wewe husumbuliwi na tatizo lolote. Hili limekuwa ni janga nalo katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, kwa sababu tunapitia changamoto nyingi katika mazingira yetu ya kazi, lakini tunapitia changamoto nyingi katika mazingira yetu ya familia. Watu wako na misongo mikubwa ya mawazo ya kupoteza kazi na kupoteza nyadhifa zao ambazo walikuwa nazo. Lakini wapo watu wako na misongo kwa sababu ya mahusiano yao. Mahusiano yao hayako vizuri, na hivyo wamejikuta ndani ya miili yao wanasikia wanaumwa, lakini madaktari wanapokuwa wanafanya uchunguzi hawagundui kama kuna ugonjwa wowote. Ugonjwa huo unaitwa hypochondria. Unaitwa hypochondria. Ni ugonjwa ambao sasa hivi kimsingi naweza nikauelezea kwa kusema kwamba hypochondria ni ile hali mtu ya kutengeneza tatizo ambalo sio lenyewe. Kwa mfano, mtu anaposikia kichwa kinamuuma, yeye anatengeneza picha ya kwamba kama kichwa kinaniuma kiasi hichi, kutakuwepo na uvimbe ndani ya ubongo wangu. Na hivyo anatengeneza hiyo picha ya kwamba kuna uvimbe ndani ya ubongo wangu, na inamletea matatizo makubwa. Ikiwezekana unaweza ukashangaa madaktari, kweli uvimbe unaweza ukatokea kwa sababu mwili huu ulivyotengenezwa, umetengenezwa una kemikali, una glands ambazo zinazalisha kemikali. Kemikali hizo zinaitwa homoni. Kwa wewe ukitengeneza ndani ya ubongo wako kuna uvimbe, kwa mwili wako huu unazalisha kemikali ambazo zinaenda kupambana na uvimbe, na kumbe kimsingi huna uvimbe. Na hivyo kinachoenda kutokea ni kwamba zile seli zako hai nyeupe za damu ndizo zinazoenda kushambuliwa na zinaweza zikatengeneza tatizo. Wapo watu ambao wakisikia tumbo linauma wanahisi kana kwamba sasa wana kansa za utumbo. Mtu anaposikia koo lake linauma anahisi kana kwamba ana kansa ya koo. Huo ugonjwa unaitwa hypochondria. Nadhani kila mmoja wetu inawezekana sasa hivi anaupitia wakati huo. Mtu anaenda na analala vibaya, pengine kwa sababu ya uchovu, anaamka mgongo unamuuma, anahisi kuna matatizo katika pingili zake za mgongo. Ni matatizo ambayo kimsingi unapokwenda kwenye hospitali zetu za sasa hivi ni lazima utapewa dawa, kwa sababu daktari atakuchunguza, atagundua kwamba huumwi, lakini daktari anasema ana uwezo wa kumtibu mgonjwa kulingana na maelezo yake. Nikushauri nini basi katika siku ya leo, unapokuwa unapitia nyakati kama hizo, pengine unasikia macho yako yanakuuma, unasikia kichwa kinakugonga, usikimbilie kuzani kana kwamba kuna shida katika ubongo wako. Cha kwanza, unapaswa kukutana na daktari ambaye ni mzoefu. Unapaswa kukutana na daktari ambaye ni mzoefu. Na cha pili, hupaswi kubadilisha daktari. Ukishaanza kutibiwa na daktari mmoja, endelea kutibiwa pamoja na huyo daktari siku zote. Ikitokea umeweza kubadilisha daktari, nenda kule unakokwenda kubadilisha daktari, ni kwa sababu tu unataka upate ushauri. Yaani ni kama mtu anayefanya tour, anayeenda kutalii ili apate kugundua kitu gani ambacho kinamsumbua. Lakini usije ukamwacha daktari ambaye ulianza naye kukuhudumia ukakimbilia kwa daktari mwingine. Lakini cha pekee ni hichi kingine, unapaswa utafute marafiki ambao unadhani una uwezo wa kuwaelezea matatizo yako. Wanaweza wakawa ni wanasaikolojia, wanaweza wakawa ni makansela, wanaweza wakawa ni wachungaji, wanaweza wakawa ni mashea au mapadri, wanaweza wakawa ni marafiki zako tu wa karibu zaidi ambao unawaamini. Waeleze tatizo unalolipitia. Linaweza likawa ni tatizo la mahusiano. Kwa sababu ya tatizo hilo la mahusiano, mwili umeweza kutengeneza tatizo lingine. Unasikia uchovu, unasikia viungo vinauma, na wewe unadhani kana kwamba una tatizo, kumbe huna tatizo. Kumbe shida ni mahusiano yako. Kumbe shida ni kazi yako, umepata demotion. Kumbe shida ni kwamba mipango yako haijaenda kama jinsi ambavyo ulikuwa umekusudia. Kumbe shida inaweza isiwe ni hicho, ni kwamba ni kwa sababu umeahirisha malengo yako ambayo umeyaweka, ndio maana umetengeneza tatizo katika ubongo wako. Kwa tafuta marafiki ambao unaweza kuwaelezea matatizo yako.
Watu utakaokuwa na social unaokuwa unahusiana nao lazima ni wale watu ambao wanaweza kukusaidia wewe watakapolipokea tatizo lako walibebe kama la kwao. Lakini watakapokuwa pia wanakushauri, wakushauri katika mtizamo chanya, katika kutafuta majibu ya tatizo unalokabiliana nalo. Kama ni tatizo la mahusiano, basi wakutafutie majibu ya tatizo la mahusiano hayo. Kama ni tatizo la kazi, basi wakushauri na kukupatia ushauri kwa ajili ya kukupatia jibu la kazi unayoitaka. Na kwa sababu hiyo basi tunaweza tukatengeneza mazingira ambayo kimsingi tutatoa maradhi mengi katika maisha yetu. Ni wasihi, huu ni ugonjwa ambao kimsingi si ugonjwa uliotengenezwa ndani ya miili yetu, ni ugonjwa ambao unatengenezwa ndani ya akili zetu. Je, akili yako unailisha nini? Kwa tusipende kutengeneza matatizo, si kwa sababu eti labda kwa sababu una pesa, kwa sababu una uwezo, una bima ya afya, unaweza kuhudhuria hospitalini na unajitengenezea tatizo. Tujiepushe. Kwa kufanya hivyo tunapunguza uwezo wetu wa kuishi duniani. Na ujue, nimewahi kusema hichi kwamba tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Unapopunguza uwezekano wa wewe kuishi duniani, manake unawaumiza wale ambao wanakutegemea wewe. Hivyo tunapaswa tulinde afya zetu kwa kuwa tayari kupokea mawazo mazuri, kwa kuwa na marafiki wazuri, lakini kwa kuwa na mtizamo chanya pia. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni tena.